Habari zenu marafiki, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Almighty Living God. Be smart with your brain before you brainwashed, because you are what you think. You are what you talk. Let us see today. Tusome nini leo? Kwa sababu unapojua ukweli, ukweli unakuweka huru. Ni vizuri kuchimba ukweli siku zote katika maisha yako. Ukweli wa leo unatufunza nini? Unatufunza katika Methali 15:16. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Yaani kuwa na mali chache pamoja na kuelewa kweli hiki niko nacho ni matokeo ya nikiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, nikiwa ndani ya Yesu Kristo. Yaani ni bora kuliko kuwa na mali nyingi, yani luxurious life yenye imetokana na devil worshiping, yenye imetokana na kumuinamia yule muovu kwa njia ya ufisadi, kwa njia ya wizi, kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ya utapeli. Heri chache kichache pamoja na Mwenyezi Mungu, pamoja na kumcha Bwana kuliko nyingi hizo zimepatikana na hizo njia zingine kwa wingi, zinakuletea taabu. Kwa nini? Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora. Understand that. Nukuu hiyo ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Kwa hivyo mali za upande wa Mungu hata kama ni chache ziko na furaha. Mali za upande huu mwingine wa yule mwovu Shetani, hata kama ni nyingi mlima kiasi gani, ni taabu tupu. So vijana, watu wote, angalieni hapo sana. Tumuinamie Mwenyezi Mungu mwenyewe, mwenye mali, mwenye hii dunia yote. Hawezi kosa yetu. Hawezi kosa yetu. Wacha tumche yeye. God bless you so much. Joseph Ngigi preaching good news. Kwaheri.